John Wakaba,
Yes man, habari ya leo?
admin wa Lodrop, captain wa Lodrop, vipi?
Poa kabisa kabisa.
Tuko fiti hapa, ni Damu na Toldo hapa ndani ya Sports Rap kipindi I mean, katika awamu ya Shabiki Sugu.
Yes.
Yes, ambapo kwa haraka haraka tu transfer ndio zinaendelea saa hizi.
Yes.
Na Arsenal najua mmesign nani na nani?
Oh, bado hatujasign isipokuwa Peter Cech. Kuna ingine imekonfirmiwa bado.
Kuna player mwingine mmesign.
So unajua inaisha saa 2.
Kuna player mwingine mmesign, kijana mdogo miaka 16.
Hata sina habari ya hiyo. Mimi nangoja big signing bwana.
Ah. Unangojea big signing.
So kwa hivyo hujui kama Arsenal wamesign mpaka sasa.
Nangojea saa 2 ikifika ndio nitaangalia.
Sasa kama vitu current zinakushinda, historia ndio itakuwaje?
Hmm? Ah, unajua sasa mimi natafuta mtu mkubwa bana. Natafuta somebody with a big name, big signing.
Okay, pengine ukitukumbusha mchezaji mwingine mlisaini na miaka 16 na aka make impact ndani ya Arsenal, kijana mdogo ni nani?
Ikiwa na miaka 16.
Yes, kama huyu kijana mmesaini muuaji striker hapa.
Fabregas.
Cesc Fabregas.
Yeah.
Kaja akawa captain.
Kama
Na akaja baadaye akawa captain.
Na akaja baadaye akakuwa captain.
Ongea na Okusimba.
Ni aje Wakaba?
Niko poa, niko poa sana.
Hii timu ya Arsenal imekuwa ikihusishwa na wachezaji wa Afrika sana.
Yes.
Na Wakenya wameipenda wengi kwa hiyo mida yote kwa sababu wanaona Waafrika wengi sana wakichezea klabu ya Arsenal in the past.
Yes.
Ningependa kujua kijana ambaye alichezea Arsenal miaka ya 2003 mpaka 2006 hivi kutoka taifa la Ghana, Ghanaian,
Miaka ati from 19 from 2.
203 mpaka 206 alichezea timu ya Arsenal. Alikuwa kwa klabu ya Arsenal for those 3 years. Kutoka taifa la Ghana, Ghanaian international.
Ah, hiyo nimeanguka.
Hai!
Yaani kama kuna kitu unajuaga ya Arsenal.
Wakaba na vile Waafrika hupenda sana wakiona Arsenal wa Afrika wakichezea.
Hiyo watu furahia, lakini hiyo mimi sikumbuki jo.
Ni kama baada ya mwaka 5 sasa nikuulize Mkenya ambaye alichezea Southampton, niambia hiyo mimi sijui.
Kutoka 203 si miaka 5 imeisha, ni miaka mingi.
Ah, nasema tu hivi kwa sababu Magana wengi, how many Ghanaians have played for Arsenal anyway?
Kama si mmoja.
Okay. Nimekubali. Nimenipata.
Haya, nakurudisha kwa Toldo.
Yes, pengine swali la kizushi tukimalizia malizia, kwa sababu nimeona maswali yale yanahitajika Arsenal.
Eh?
Kuna kitu unashika. Mwalimu wako alikuwa na shida mingi sana. Sasa Abou Diaby baada ya majeraha yake mingi mingi sana, hili ni swali la kizushi tu.
Yes.
Wanasema ni kwa nini huyu kijana alikuja akawa hawezi chezea timu ya Arsenal bila majeraha siku hata moja, na ikasemekana career yake itaisha na injury.
Walisema ni witchcraft.
Walisema ni witchcraft. Kwa nini atupiwe witchcraft?
Kuna rumor zile iko yenyewe, si kitu confirmed eh. Lakini kuna rumor kwamba ali rape cousin yake or something.
Yes.
So the mother bewitched him. Lakini sasa unajua wazungu vitu kama hizo waamini, that is why Wenger amekaa na yeye hiyo muda yote.
Okay.
Hiyo tu.
Safi Buda, naona hapo umeng'ang'ana. Hizo za kizushi unang'ang'ana.
Hizo rumors.
Hizo za kizushi najua ndio zako. Ukisema ukipima huyu mtu
Ah, nimempima Wakaba na nimemweka kwa ratili kafiro, nimemweka kwa kila aina ya kipimo, nikaangalia Toldo, nikaiangalia, nikatizama, nikaona Wakaba ni bure kabisa.
bure kabisa. Nilikwambia kuna kitu unajua. Kijana mdogo ambaye mmesign miaka 16, pengine alisainiwa na miaka sawia na vile Fabregas alikam, anaitwa Donyell Malen, ni mstriker huyu anatoka Ajax, ni confirmed tayari.
Ah, okay.
Na yule mchezaji, yes.
Sasa imekonfirmiwa leo. Ah, okay.
Na yule mchezaji kutoka taifa la Ghana ambaye alichezea Arsenal kwa msimu mitatu, ingawa haikushika kabisa, lakini alikuwa pale, alivaa jezi ya Arsenal kwa muda, anaitwa Quincy, nimaliza hiyo majina.
Eusu
Quincy?
Quincy Owusu Abeye.
Quincy also Abey. Hey.
Yes.
haukuwa na kijana mmoja mafutu alikuwa ananyoa box hivi.
Hiyo rada sina. Anyway, sawa eh.
Mafuto kwenye wing anaweza kuchenga mpaka anajichenga mwenyewe. Quincy.
Okay, asante hata hivyo mtu wangu.
Ah, okay, sawa. Next time mimi ndio nitawauliza maswali, sawa?
Usikonde. Kijana mzushi wa Kaba akijaribu kung'ang'ana ng'ang'ana. Anyway, ilikuwa ni Shabiki Sugu.
Unakuwa na maana gani duniani?
Kweli una maana gani? Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku.